Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Bado unawaza ushindi wa Arsenali wakati wao wameshamaliza paredi, ama upo kazini au wewe ndo kazi yenyewe ya kutafuta kazi? Karibuni kwenye Pepa Toku. Leo kuna habari moto moto na habari baridi baridi. Kisikiliza mpaka mwisho. Ukitaka upate habari za uhakika siku ya leo, uone utofauti, sikiliza, tazama mpaka mwisho. Kuna gazeti la Nipashe, Mwananchi, Uhuru, Habari Leo pamoja na Mwanaspoti. Tuanze kabisa na gazeti la Nipashe. Hizo ni laini za simu zinapo wapo wazazi wazimu wazimu. Laini mpya za simu za watoto zaja kuisha. Laini mpya za watoto za simu zimekuja. Sasa hivi kwenye magrupu ya WhatsApp kuna magrupu ambao hadi watoto wamo. Kwa kwenye familia unakuta mtoto ameingia na laini yake ambayo ni ya watoto. Shangaa nani Junior kalefti kwenye grupu. Ameenda wapi Junior? Ameenda kupuu. Chama mchezo na tuombee sana hizi laini matapeli wasizipate. Wakizipata kuisha. Shangaa laini matapeli anapiga kama mtoto. Halo anko. Ujambo wangu. Si jambo. Unasemaje? Baba amesema ututumie ada na kutolea kwenye namba ile nyingine. Kumbe ni tapeli amejigeuza mtoto baada ya kupata laini za watoto. Baada ya kugundua katika kila watoto 100 wenye umri wa miaka 12 hadi 17 nchini, 67 wanatumia simu janja. Serikali imeamua kuja na laini hizo kwa ajili ya usalama wa mtandaoni. Lakini Mheshimiwa Dorothy Gwajima asema jambo la kutisha si kuwapo kwa changamoto hizi pekee, bali ni pale jamii inapoziona kama hali ya kawaida, hapo ndipo taifa huanza kupoteza mwelekeo wake wa maadili. Serikali imeweka mkazo katika kuimarisha familia kama msingi mkuu wa malezi na makuzi ya watoto, na tusubiri kuombwa vocha sana. Tutaomba bando la wiki, dadi naomba bando la wiki, badala hata kuomba pipi na biskuti ukirudi, baba niunge bando. Hiyo ni habari ya kwanza gazeti la Nipashe. Habari ya pili, kuna ule mvutano kwenye habari za nyumbani. Kule jikoni kuna vitunguu saumu vinakuwepo. Kuna mwingine anavutana hataki kuvimenya, kuna mwingine anavimenya kwa ajili ya pilau, alafu kuna mwingine anapita navyo. Vitunguu vipo wapi? Sisi hutaki mtu mwenye vitunguu ndio umemenya kwa ajili ya pilau, watu tusitumie kwa ajili ya afya zetu. Sasa kuna mvutano huo, unakuta mwingine akapita na vitunguu wa kiume, afu wa kike naye anapita na maparachichi. Wa kiume kanunua maparachichi kwa ajili ya wali, mwingine akapita nayo. Habari inasema daktari bingwa aonya matumizi ya vitunguu saumu wenye presha. Kisha sasa hapo wenye presha, vitunguu saumu, unajua kuna wengine wana meza vitano, wengine wana meza 10, wengine sio na meza vingapi. Sasa hapa inakuwa ni faida hata kwa wale kwenye ule mvutano unakuwa umeisha, kwa sababu simekatazwa na madaktari ambao ni bingwa kumeza vitunguu saumu bila mpangilio. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Mradi wa maji waleta matumaini waathirika maporomoko Hanang. Unawakumbuka ile issue ya maporomoko ya Hanang yaliyotokea kipindi kile, flood ikapiga Hanang wakaenda wakajengewa. Kwa hiyo kuna wengine hata kwenye sehemu zingine wanatamani maporomoko yawafuate kwenye nyumba zao ili na wao wakajengewe kama Hanang. Sasa msiombee majanga ili mkajengewe. Shangaa shwa majanga unayopata bajeti haipo. Mnakaa juu ya mti, si mliombea? Serikali tuambie kwa nini mliombea kwenye nani badala ya kuombea mambo ya bajeti na usalama wa dunia na Irani na Iraki na wapi na Marekani. Hiyo ni habari ya pili, ya tatu katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine, wadau washinikiza sheria mpya kudhibiti tumbaku. Sheria mpya kudhibiti tumbaku. Tumbaku ni nini basi? Tumbaku ni msokoto. Msokoto huu ambao unauona hapa katika habari picha, unaona hapa wanafanya mambo ya msokoto, na huwezi kufanya hii kazi bila kuwa unaonja. Na unaonjaga zile za vijijini vinakuwa hazina vipimo. Unakuta mtu amepiga huo msokoto, amepiga ile pombe kali inaitwa piu ambayo nayo pia haina vipimo. Akitoka hapo anaenda kuanzisha ugomvi ambao hauna vipimo nyumbani. Lakini habari nyingine, msajili wa vyama atua Chadema na hoja nyeti. Kuna kipindi mtu alikuwa anashika bega nyeti zinapotea. Sasa mbona kama nimewekea viendani au vinaendana? Msajili wa vyama atua Chadema na hoja nyeti. Sasa hoja nyeti ni zipi hizo?
Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Tumalize sasa na Nipashe. Hoja tatu za tikisa ziara ya Mheshimiwa Mwigulu Singida: wimbi la migogoro ya ardhi, madai ya ubadhirifu wa fedha za umma, changamoto upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya serikali imejitokeza kuwa miongoni mwa kero kubwa zilizotawala ziara ya siku mbili ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba katika halmashauri ya Manyoni Itigi Ikungi mkoani Singida. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Mwananchi. Mwananchi linasema je, habari ya kwanza, Chadema msajili walivyopeana makavu da. Jana msajili alisema naenda kuwatembelea tu, ni mambo ya kubadilishana mawazo. Sisi kama nani msajili tunataka tuwashauri Chadema. Sasa leo Chadema msajili walivyopeana makavu. Na ukisikia watu wanapeana makavu ujue kweli ni makavu. Kwa nini wasipeane labda mabichibichi yenye unyevu unyevu? Wamepeana makavu. Naona lakini kwenye hayo makavu naona kwenye kikao hapo lichokaa kuna maji. Kwa hiyo wakipeana makavu wanashushia na maji, wanapeana makavu wanashushia na maji. Soma habari hiyo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Makavu yapi hayo? Habari kuu baada ile tume ya kwanza, tume hii ya pili sasa, ona kinachotokea ona kwenye hii tume ya pili. Mapya tume ya Jaji Lila, mahakama ya amuru wajumbe watangazwe gazetini kwa kushindwa kufika mahakamani jana. Sasa kama wewe baba yako, shangazi yako, mjomba yako ni mjumbe alitakiwa afike mahakamani, unashangaa unasoma gazeti badala ya kumuona Aziz Ki unamuona baba yako mjumbe akufika kwenye mahakamani, huyu hapa. Tangazo la aibu, ni shinikizo la aibu au ni nini? Kwamba ukimweka magazetini siku inayofuata mahakamani atakuwepo au itakuwaje? Tunaona hapa tayari, mbona sasa hata jaji mwenyewe tayari ameshawekwa gazetini, kwani yeye hakuwepo? Jaji Awazi, Jaji Sumari na mwisho jaji Mjemas wapo hapo kwenye habari picha. Kuna malori pia. Nilidhani malori yanahusika kuwepo mahakamani, kumbe ni habari nyingine. Vuguvugu la mgomo madereva wa malori, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 18. Ili vuguvugu, kwa nini wameanza kupasha ndanilio mgomo mpaka imetoa vuguvugu? Lakini anasema moja mapendekezo ya madereva anasema miongoni kati ya madai ya madereva ni kutaka bandari kavu zote zilizopo Dar zihamie Kwala. Msongamano wa huku town, malori. Unajuaga kwenye ile malori yanakaa huku na huku. Unapita na bodaboda uwai kazini, bodaboda anakuambia, "We bro usiogope, mimi pale kati napita." We bodaboda, bodaboda mtindo wenu kupita katikati ya malori. Kaa hapo anaanza kutikisika hivi. Alafu usikute bodaboda ndio anza kupiga zile story. Mi bro muda wote bora hata mtu ujiue, haya maisha yanavyopanda bei kwa sababu ya mafuta bora ujiue. Sasa hiyo story kwa nini usipige ukiwa mwenyewe ujiue mwenyewe, unapiga ukiwa kwenye malori haya na haya mafoleni. Habari hiyo nasoma ukurasa wa 18 gazeti la Mwananchi. Lakini Mheshimiwa Baba Levo agusia faida za upinzani imara maridhiano. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja sasa twende kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari ya kwanza, habari kuu, Mheshimiwa kiongozi awashukia viongozi wenye kiburi. Kiongozi amenuna, kiongozi ana kiburi, kiongozi hataki kuambiwa kitu. Kiongozi anajiona yeye ndo yeye. Kiongozi kwa sababu anajiona yeye ni kiongozi, wao anataka awe kiongozi kwa sababu yeye ni kiongozi, yani ile uongozi, ile mauongozi, yani ile. Sasa awashukia viongozi wenye kiburi. Katibu wa itikadi na uenezi mafunzo CCM Mheshimiwa Kenan Kiongozi wa pili kushoto hapa akikagua ujenzi wa jengo la utawala halmashauri ya wilaya Hanang Manyara jana. Wengine ni mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga na mwenyekiti wa CCM mkoa huo Mheshimiwa Peter Tuima. Wanapo kwenye ukaguzi mheshimiwa, mbona mjavaa yale ma helmet? Sema tu uchonganishi. Nataka mvae helmet zile kwa ajili ya usalama. Usalama. Dogo ya kuhusu usalama, unajua usalama wewe. Afungwa miaka 30 kwa kumbaka mtoto jalalani. Jamani, kuna vitu viwili hapa vimetokea, vitatu. Cha kwanza, afungwa miaka hiyo 30 kwa kumbaka nani? Sio mtu mzima, mtoto. Wapi? Jalalani. Naomba aongezewe 30 kama inawezekana kwenye nani. Lakini wanawake pia mwache kutulalamikia. Oneni kila kitu ni nyinyi. Siku ya wanawake, siku ya wamama, siku ya wadada.
Oneni na huko vikundi vya wanawake vyakopeshwa bilioni 136. Mbona mna vikundi vya wanaume? Mpewe nini sasa? Mwache kupewa nini pia? Mbona mshindwe nyinyi sasa, yeah. Lakini 74,083 wachaguliwa elimu ya ujuzi 2026, mkasomea ujuzi. Wauguzi wapona Ebola, habari inapatikana ukurasa wa 7. Moja kwa moja sasa twende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo, aliyetoroka gerezani mbaroni tuhuma za ubakaji. Aliyetoroka gerezani mbaroni, sio tuhuma za labda za kuiba benki, tuhuma za ubakaji. Kwa hiyo inaonyesha kabisa alitoka hapo kabla ya kufika nyumbani, labda akamkuta waifu hayupo, kafanya yake, kaenda kubaka na unyang'anyi, ina maana akabaka afu akanyang'anya. Sasa sijui amenyang'anya maziaga au amenyang'anya nini. Soma habari hiyo katika ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo. Lakini wanafunzi sekondari wabuni taa kuboresha uvuvi. Wabuni taa, ina maana hii taa lazima walianza kubuni wakiwa kwenye kujisomea. Ziara ya kihistoria. Kuna watu wengine wanasema hey, Putin sio mtu wa kumchezea, sio mtu wa mchezo, sio nini. Lakini ziara ya kihistoria, Mheshimiwa Rais Samia kukutana na Putin Urusi, kujadili biashara, nishati, kilimo. Naomba mheshimiwa nani, watu wa magazeti hamna nani kipengele kujadili biashara, nishati, kilimo. Ngoja ni mwenye peni hapo, nataka niongeze neno vita kujadili na vita kidogo. Putin tunajua yuko vizuri kwenye hizo mambo, sio danilio au tuachane nayo kwani. Lakini mheshimiwa, kila laheri unapoonana na mheshimiwa Putin huko, tuwakilishe vema kujadili biashara, kilimo, nishati, pamoja na nanilio hizo mambo na vita, kama itaona ni sawa kujadili tu mambo ya vita kwa ajili ya usalama wa nchi, tujipange. Mheshimiwa Mwigulu afyatua mtumishi wizi wa milioni 500 Manyoni, afyatua kabisa, afyatua. Sasa tugeukie katika habari za michezo na burudani. Burudani, tupo na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, mshahara Simba usipime. Kumekucha sasa. Mshahara wapi? Yanga kufuata striker Mkenya, yani. Lakini habari kuu, rekodi heshima fainali Under 17 Tanzania dhidi ya Senegal, uwanja wa Moulay El Hassan Rabat, mashabiki 22,000. Tunaombea hapa timu ya taifa iweze kurejea salama, lakini katika habari leo, Serengeti Boys kuandika historia AFCON Morocco leo. Imeuliza itaandika historia, lakini ndege ya Mheshimiwa Rais Samia yaondoka Dar kuwafuata. Hapa imesema kuwafuata, haijasema inataka irudi nao. Kurudi nao pengine inategemea na matokeo. Inaweza sha, mbona ndege ilikuja ya Mheshimiwa Rais ipo wapi? Hamna. Bidi mpande boda boda mpaka Dar, mnafunguaje? Lakini Uruguay yamtosa Suarez. Suarez mzee wa kungatangata, mzee wa kulalamika faulo, hata eti kipa akishika anasema kipa ameshika. Ndugu zangu, kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wako wa magazeti siku ya leo Frank Matthew, nikuletea magazeti mbalimbali na magazeti karibu karibu na habari hizo moto moto. Tafadhali tunakuomba sana usisahau kushare, kusubscribe, kulike, kucomment for more updates. Tafadhali sana usisahau hayo, ili na wengine wacheke pamoja na kupata habari za ukweli na uhakika kila siku asubuhi. Nyuma ya kamera yupo Sadi pamoja na Mask.